Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia huko buheri wa afya. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Kuna lile kosa ambalo mwanamke anajua akikukosea, bibi yako, girlfriend yako anajua akikukosea automatically huwezi ukamsamea, lakini ataifanya kwa sababu anataka kukuacha. Mwanamke akitaka kukuondokea, mwanamke akitaka akuache na yani umfukuze, umuondoe, kuna lile kosa, kuna lile jambo anajua vizuri sana akifanya huwezi ukamsamea. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe, kufinya hiyo notification bell, it's absolutely free. Maze, usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo subscribe mazee. One second ushamaliza everything. Ni kuwatch tu Mr. Kuni ukibambika, ukinyegezwa, ukimwaga, ukikuwa uko wet. Ish, unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Kuna lile jambo mwanamke atafanya na anajua vizuri sana huwezi ukamsamea, na ukifanya makosa umsamee, ile madharau, kiburi, chuki, kutokuwa na heshima kwako, bro, utajinyonga. Jambo ambalo mwanamke anaweza fanya na anajua vizuri sana naifanya, na anajua vizuri sana ukimpata hautamsamea, na hilo jambo atafanya kama anataka kukuacha. Kuna ule mwenye anaweza cheat na hautawahi jua. Kuna ule mwenye anaweza cheat na anacheza chini ya maji, lakini sasa huyu anaifanya kusudi uone ndio umfukuze na atoke, lakini sasa unamsamea bro. Mwanamke akicheat anakucheat kimakusudi. Huyo ni mwanamke anataka kukuwacha, anataka umfukuze aende juu amechoka na wewe. Na mwanamke akicheat ni kwa sababu one, kutoridhishwa; two, attention, she needs attention. Ni rare, ni ngumu mwanamke kucheat, na ukipata amecheat kuna sababu ya kucheat. Na sasa bro, umepata ana cheat, umempata ndio huyu kweli ana cheat, umemuona ndio huyu ana cheat, and when you ask she's not denying that she's cheating. Lakini sasa bro, we kwa sababu ya upweke, kwa sababu ya upwiru, yani nyege, loneliness inakufanya unarudia huyo dem tena, unamuomba msamaha na ni yeye alikukosea. Bro, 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 ile madharau, kiburi, kutokuwa na heshima kwako itakuwa reloaded times 5 ama hata times 10. Huyo dem hata utakuwa unapata akidinywa hivi na hakuna kitu utadu, kwa sababu wakati ulienda kumuomba msamaha na kumrudisha, aliona kuwa hakuna mtu mwingine anaweza kuingia kwa ile kiatu chake. Ulishindwa kupata mtu, ndio maana ulimwendea. Makosa, wacha yeye mwenyewe arudi arealize makosa yake, akuombe msamaha. Lakini sasa wewe ndio unaenda kumchukua bro, blunder kubwa sana. Na hiyo blunder mwanamke ukosa kwa sababu anajua ni ngumu kumsamewa, na anafanyanga wakijua ni ngumu kusamewa na huwezi msamea. Lakini sasa wewe na upuzi wako na ujinga umemsamea, Na umeona kweli alikuwa na unajua vizuri, unajua kuna ile ya fununu maybe hujaona anadinywa, but this one you have evidence kuwa anadinywa na unamsamea. Ile madharau atakufanyia, kiburi, hautaiamini, utajinyonga. Makosa iko mingi wao wanafanya, lakini hili anajua vizuri sana huwezi msamea, lakini analifanya kwa sababu amechoka na wewe, anataka kuenda. Lakini sasa wewe unamsamea tena, anaomba msamaha kijokes tu, ndani ya roho yake anajua si ati anaomba msamaha akijua utamsamea. Ile tu jokes, jua anajua utamfukuza aende, lakini sasa to her surprise unamsamea. Oh. Mwanamke akikucheat na unajua ana cheat, wacha aende, wacha aende, juu atakuwa anatombwa hivi kwa mapua yako. Na ndio mwanamke akucheat, si inamaanisha kuwa haumridhishi. Na sasa unamsamea umrudishe, ndio nini ikue, ndio asikucheat ama ndio sababu alienda kudinywa kwa sababu haukuwa unampatia attention na haukuwa unamridhisha, yani haukuwa unajali hisia zake, ndio maana alienda kudinywa. Na sasa umemregesha, ni nini itachange? Ama umeongeza nguvu? Because kama alicheat na ukamsamea, umemrudisha na bado unarudia the same mistake, unarudi kufanya vitu zenye ilifanya akacheat, baada ataenda atadinywa. Kama amecheat, angalia shida iko wapi, so that ukipata mwanamke mwingine isikue blunder times two. Tuko pamoja? Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini?